Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu. Karibu tena kwenye meza yetu ya habari ambapo muda huu tunakusogezea tamko la kwanza la Mdude Nyagali Chadema baada ya kuwa ameachiwa huru. Mdude ametuma ujumbe ufuatao mzito kwa rais. Kabla hatujasonga mpenzi mtazamaji, naomba nikuambie ya kwamba Mdude alikamatwa mkoani Mbeya alipokwenda kumsindikiza wakili msomi Mwabukusi ambaye naye aliitwa na polisi kwenda kufanyiwa mahojiano kufuatia kauli zake ambazo amekuwa akizitoa juu ya sakata zima la bandari, huyu Mwabukusi. Hapo hapo Mdude alishikiliwa akalala ndani kwa siku kadhaa hivi kisha akatoka kwa dhamana. Lakini wakati Mdude anatoka alipewa barua pale kituo cha polisi ikimtaka apeleke simu zake pamoja na vifaa vyake vya kielektroniki ili vifanyiwe uchunguzi, na barua ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi Tanzania, RCO, namba ya simu 2502058, fax jumlisha 255 252 50 26 72, email rcombeya@gmail.com. Unapojibu tafadhali taja MBR mkwaju CID mkwaju B.I.23 mkwaju vol.V11 mkwaju 284 Mdude Mpaluka Nyagali SLP -- Mbeya. Ofisi ya Mkuu wa Upelelezi Mkoa wa Mbeya SLP 260 Mbeya, tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Yahusu wito wa kukabidhi vielelezo, simu na vifaa vya kielektroniki, jalada MBR mkwaju IR mkwaju 285 mkwaju 2023. Kosa jalada la uchunguzi. Mabano. Imetolewa chini ya K mkwaju F 10 mabano 2 na 10 mabano 2A cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 marejeo ya mwaka 2022. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Ofisi hii inafanya uchunguzi kuhusika na kauli mkwaju machapisho uliyoyatoa tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 na kisha kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ofisi hii inakutaka uwasilishe simu zako na vifaa vya kielektroniki unavyovitumia kwenye mitandao ya kijamii katika ofisi ya Mkuu wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai Mkoa wa Mbeya tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 saa 3 kamili asubuhi bila kukosa kwa ajili ya kukamilisha uchunguzi wetu. Nawasilisha kwa utekelezaji. Sahihi mabano. Andrew G. Kantimbo ACP, Mkuu wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai. Kisha ikatiwa na muhuri barua hii, muhuri wa Mkuu wa Upelelezi Mkoa wa Mbeya. Baada ya Mdude kutoka akiwa na barua hiyo kutoka kwa RCO, yeye akagoma kufanya hivyo kwa majibu yafuatayo na kisha akatuma ujumbe mzito sana kwa rais. Hebu sikiliza kwa umakini hapa. Mdude amesema: Mdude Mpaluka Nyagali, Mbeya, Tanzania, MD mkwaju 01 mkwaju UCG mkwaju MBY mkwaju 2023. Ofisi ya Mkuu wa Upelelezi Mkoa wa Mbeya SLP 260 Mbeya, tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Barua hii ya Mdude Nyagali inaonekana imegongwa muhuri na mkuu wa upelelezi, na barua inasema: kichwa cha habari, rejea barua ya wito yenye kumbukumbu namba MBR mkwaju CID mkwaju B.I.23 mkwaju vol.V11 mkwaju 284. Kichwa cha habari hapo juu cha husika. Nimepokea wito wako uliotolewa chini ya kifungu cha 10 cha pili na cha 10 cha pili A cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Katika barua hiyo umenitaka kuwasilisha simu zangu na vifaa vya elektroniki ninavyotumia katika mitandao ya kijamii. Kufuatia barua hiyo na kwa kulinda haki zangu za kikatiba na kisheria, na kujibu ifuatavyo. Moja, kwamba mnamo tarehe 14 mwezi Julai mwaka 2023 ulinikamata na kuniweka kizuizini kinyume cha sheria bila kunieleza tuhuma zinazonikabili na kuninyima dhamana. Aidha, ukijua ni kinyume cha sheria, ulikuja kunitaka kuandika maelezo yangu mnamo tarehe 16 Julai mwaka 2023 saa 8 mchana kinyume cha sheria, jambo ambalo nilikataa na kukueleza kuwa nitatoa maelezo yangu mahakamani. Namba 2, kwamba nikiwa kizuizini kinyume cha sheria mnamo usiku wa tarehe 17 mwezi Julai mwaka 2023 majira ya saa 4:30 usiku uliruhusu nitolewe kwa dhamana, lakini katika hali ya kushangaza na kustaajabisha, nikiwa natolewa mahabusu nikakabidhiwa barua inayonitaka kwamba nikabidhi vifaa vyangu vyote unavyodai ni vya kielektroniki kwako kwa ajili ya uchunguzi kwa maelezo ya jumla jumla bila kubainisha unachotaka kuchunguza. Tatu, kwamba unafahamu kwamba wewe ulihusika kunibambikia madawa ya kulevya ulipokuja nyumbani kwangu kwa madai ya kufanya upekuzi mwaka 2020 kwa kesi ya uchochezi kwenye mitandao ya kijamii ili nifungwe, na sasa unaonekana kuwa na jitihada kubwa za kuendeleza dhamira yako ovu dhidi yangu, na ni msimamo wangu kwamba kupitia matendo yako hakuna namna ambayo naweza kuamini amri yoyote kutoka kwako kwa sababu ya changamoto ya uadilifu wako na usalama wangu. Nne, kwa sababu nilizozitaja hapo juu na kujulisha kwamba kama kuna kifaa chochote kitakachohitajika kwa uchunguzi kama unavyodai, basi kidaiwe kupitia mahakama, na kwamba ombi hilo libainishe kwa ufasaha maeneo unayotaka kuchunguza na lifanyike kwa kibali cha mahakama, kwani kama uliweza kuweka madawa ya kulevya nyumbani kwangu ili nifungwe, hautashindwa kabisa kuingiza jambo au kitu chochote kwenye kifaa changu kwa nia ovu. Niko tayari kutoa ushirikiano katika uchunguzi huu unaodai kuufanya, lakini ufanyike chini ya uangalizi wa mahakama ili kibali cha mahakama kunihakikishia usalama wangu kwa sababu nilizozibainisha hapo juu. Pamoja na barua hii na ambatanisha barua ya wito huo kwa urahisi wa rejea kwa niliyowapa nakala. Mdude ameandika barua hii na kisha kuiacha kama kumbukumbu katika ofisi zifuatazo. Kwanza, ameipeleka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Tanzania ikiwa ibaki kama kumbukumbu, lakini pia ameipeleka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania mabano LHRC, lakini pia ameipeleka Tanzania Human Rights Defenders Coalition, lakini pia mbali na hapo ameipeleka Tanganyika Law Society, lakini pia kwa mkurugenzi wa makosa ya jinai Tanzania, lakini pia kwa mwanasheria mkuu wa serikali C mkwaju O ofisi ya mwanasheria mkuu kanda ya Mbeya, lakini pia ameiacha kwa vyombo vya habari, bila kusahau ya kwamba barua hiyo inayo sahihi ya Mdude Nyagali. After hayo yote, kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, Mdude alikuja akaandika maneno yafuatayo kwa kuyaambatanisha na barua zote mbili, yaani ile ya kutoka kwa RCO na ya kwake aliyojibu. Akasema, kunitisha mimi kwa kuniweka lockup au jela ni kama kuitisha maiti mochwari. Polisi ni sebureni kwangu, mahakama ni korido na jela ni chumbani kwangu. Mwambieni Samia, Mdude ni kama mlima Sayuni, hatikiswi wala hatishwi kwa kuwa anamtumaini Mungu. Samia futa mkataba wa bandari. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hiyo ndiyo habari ambayo kuisogeza kwako muda huu.
Kuhusiana na habari hii, wewe una yapi ya kusema? Hebu sema hapo chini kwenye upande wa comment na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.